Bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Watukufu wa Islam, kama tulivyopokea kwa shekhe wetu haki maalum kwa ajili ya wale ambao waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani haki maalum za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waliojenga undugu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haki kati ya mu'min na mu'min, yani Muislamu na Muislamu, kuna haki tano. Muislamu yoyote kwa Muislamu mwenzake anazo haki tano. Haki ya kwanza, ijabatu da'wa, kuitika wito. Muislamu akikuita ni haki yake umtekelezee kuitika wito wake, ima kukubaliana na kile alichokuitia ni khiari yako. Angalia jambo hili lilivyo na uzito. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa, hatamki kwa mapenzi yake. In huwa illa wahyun yuha, in mukhaffafatan lithaqila, hakika bila ya shaka yeye anatamka yale ambayo anayofunuliwa, yani anayopewa wahi. Tujipime ndugu zangu Waislamu, tunapoitwa na ndugu zetu Waislamu, je, tunaitika wito? Kuacha kuitika wito ni kuvunja haki. Hilo ni la kwanza na lina mapana makubwa. Lipeleke hata ukiitwa na kiongozi wako Muislamu anakuita katika jambo la dini, una haki ya kuitika, ima kukubaliana naye ni khiari yako. Ima haki ya pili, raddu tahiyya, kurejesha maamkizi. Muislamu akikwambia assalamu alaikum, wewe wajibu wako kuitika wa alaikum salam. Hili limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza iko juu ya mtoa salamu, na sehemu ya pili iko kwa mtolewaji wa salamu. Mtoaji wa salamu anatakiwa atoe salamu ambayo atahakikisha kwamba yule anayemtolea salamu kaisikia vizuri zaidi, wala asiitoe kwa kuibabaisha babaisha kwamba asikie asisikie. Huo ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili kuna makundi, mtu mmoja awatolee salamu watu wengi, na aliyepanda kipandwa awatolee salamu wale wanaotembea kwa miguu, na mdogo amtolee salamu mkubwa. Angalia Uislamu namna ulivyopanga utaratibu mzuri. Mimi niko kwenye kipandwa, basi wewe nikutolee salamu unayetembea kwa miguu. Mimi mmoja niwatolee salamu nyinyi wengi, lakini mdogo amtolee salamu mkubwa. Lakini kwa Muislamu unapotolewa salamu ni wajibu kurejesha salamu, kwa sababu ni haki ya yule aliyekutolea salamu. Na ima haki ya tatu ni tashmitu al-afis, kumrehemu mwenye kutoa chafya.
Atakayetoa chafya akisema alhamdulillah, basi umwambie rahmakallah au yarhamkallah, anakurehemu Mwenyezi Mungu au akurehemu Mwenyezi Mungu. Na hili wengi tumeghafilika nalo. Mtu anapotoa chafya, wengi huwa tunasema maneno chungu nzima, likiwemo kusema afya, kuwa mwanangu, wahalumaja. Lakini unapopiga chafya sema alhamdulillah, ili ndugu yako Muislamu akwambie yarhamkallah, akuambie dua au rahmakallah, anakurehemu Mwenyezi Mungu au akurehemu Mwenyezi Mungu. Kumwombea dua mwenye kupiga chafya ni haki kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ninayoizungumza. Wa iyadatul maridh, na kumtembelea mgonjwa. Na hili ndugu zangu Waislamu, na kuzindueni, tumeghafilika nalo sana. Wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa mtu asipoonekana swala mbili, basi swala ya tatu watainuka Waislamu kwenda kumtazama na nini, huenda ana tatizo, huenda anaumwa. Lakini leo mtu anaweza akakosekana msikitini hata mwezi mzima, hata habari hatuna. Lakini pia tunaweza tukasikia mwenzetu mgonjwa, wala habari ya kumtembelea hatuna. Kumbe kule kumtembelea ni moja katika haki yake. Tusipofanya hivyo ni sawasawa na deni. Deni ni haki lilipwe. Kuacha kumtembelea ndugu yako Muislamu mgonjwa ni kumnyima haki yake katika zile haki tano alizozitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia anapoondoka duniani ni haki tumzike, tumtendee yale mambo manne: aoshwe, azikwe, avishwe sanda, aswaliwe na azikwe. Japo hili ni fardhi kifaya, lakini ni haki juu ya kila Muislamu kulitenda, na ukishindwa kulitenda wewe, basi watalitenda wenzio kwa niaba yako. Ndio maana ikaitwa fardhul kifaya. Ukiyatizama haya yote kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanaimarisha udugu ulio kati yetu sisi Waislamu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika si jinginelo waumini wote ni ndugu moja. Tulipoyaacha haya, ndiyo leo utakuta kila mmoja ana lake, na ukitutazama utadhani tuko pamoja. Kwa hiyo kwa uchache huu wa maelezo haya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuingia darsa la shekhe wetu, mimi naomba nikomelee hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah tunashukuru kwa faida kubwa tuliyopata kwa uzito wa maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na uwezo wake atujalie kuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye kusikia kheri na kuifuata na kusikia mabaya au yasiyofaa tukaachana naye.
Amin,
Atupe sifa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala.
amin.
Inshallah, muda umekaribia wa khatibu kupanda kwa ajili ya khutba. Tukumbushane tena mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anayeingia msikitini, kama kuna mtu yoyote atakuwa hakuswali tahiyatul masjidi kaingia na akakaa, tunaomba asimame na swali tahiyatul almasjidi. Maelekezo usio unakuja alafu unafika unakaa. Hilo limethibiti hata kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa mwongozo huo akiwa kwenye mimbari ya kuhutubu siku ya Ijumaa.
Yupo anahutubu, akaingia mmoja kati ya maswahaba, kwa kuona amechelewa na Mtume anahutubu, basi akakaa chini ili aendelee kusikiliza hutuba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimamisha akamwambia swali tahiyatul masjid rakaa mbili. Kwa hiyo ni vizuri tunapokuja msikitini, hata kama khatibu anaingia anahutubu, basi cha kwanza kabla kufanya lolote, kabla hujakaa, lazima kwanza swali nini rakaa mbili. Lakini kwa kuwa tunazungumzia mambo ya sunna hizi, kuna muujiza mwingine ambao unafanyika wakati muadhini anakimu swala. Muadhini anakimu swala na kuna watu baadhi wanaswali swala za nini, za sunna. Mafundisho yanasema ukishamsikia tu muadhini amesimama na kuanza kukimu swala, basi achana na swala yako ya sunna, uje usimame kwenye safu kwa maelekezo ya imamu kwa ajili ya kupata takbira ya ihram. Lakini bado kuna watu utaona swala inakimiwa, safu imesimama, watu wanaendelea na nini, na sunna zao, kwamba mpaka amalize. Inapofikia hatua utekelezaji wa jambo la fardhi, basi sunna huwa haina nini, haina nafasi. Kwa hiyo tujitahidi kufanya hivyo. Ukiingia msikitini, si Ijumaa tu, hata siku yoyote, ni rakaa mbili lidakhili masjidi. Hizo tahiyatul masjidi ni rakaa mbili anazotakiwa kuswali kila anayeingia msikitini kabla hajakaa. Lakini ikikimiwa swala na wewe unaswali sunna, haijalishi umesha rukuu, haijalishi ndio unaenda kukaa tahiyatu ya mwisho ile ya raka zako mbili, wewe hapo hapo ulipo utakiwa ukatishe sunna yako kuja kwenye fardhi, kwa sababu ndilo lililo kuleta. Hukuja kuswali swala ya sunna, umekuja kuswali swala nini ya fardhi. Kwa hiyo huwezi kunyongesha fardhi kwa ajili ya nini ya sunna. Inshallah, kwa haya machache tunaomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika yote na atupe husnul khatima.
Amin.
Al-Fatiha.
Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
siratal Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ya Fattah ya Alim ya Aziz ya Hakim, iftah alaina futuh al-arifin bihikmatik, وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارزقنا فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين بجاه سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.